Mtaalamu katuambia hii miti ya mitiki hekari moja unapata mpaka shilingi milioni 200. Kwa hiyo ukiona milioni 200 ni hela nyingi, alafu unaipata baada ya miaka 15. Usipopanda miti hii inaweza kufika hata miaka 20 hujapata milioni 200. Lakini wewe ndani ya miaka 15 utapata milioni 200. Ni hela nyingi sana. Hii pesa hii, miti hii ni pesa. Na hii miti, kama kuna kilimo chepesi ambacho hakina gharama ni kilimo cha miti. Kwa sababu hii hatupulizii dawa. Hii hatuweki mbolea. Si ndivyo wataalamu? Ukipanda imepanda. Na tuambia uzuri wa hii miti ya mitiki inatumika mpaka kutengenezea meli.
Meli.
Na sisi tuna ziwa letu Nyasa. Tutatengeneza hata maboti.
Boti zetu ya.
Tutatengeneza boti zetu, na sasa hivi Nyasa tunakwenda kufungua kiwanda cha kutengeneza maboti. Sasa tutatumia rasilimali hii hii ya miti yetu humu humu ndani ambayo tunatengeneza, tunalima ndani ya ziwa Nyasa kutengenezea maboti kwa ajili ya uvuvi ndani ya ziwa Nyasa. Tunaposema panda miti kibiashara, ndio biashara yenyewe hii. Halafu serikali inawagawia miche hii bure. Si ni bure tu mmepewa? Miche hii inagawiwa bure na hamna atakayewauzia. Lakini kuna changamoto ambazo mmezieleza. Changamoto za watu wa huko milimani ambao tunaona hata sasa hivi moshi unatoka kule milimani, wanachoma miti. Jambo hili halikubaliki. Hata siku moja halikubaliki. Uchomaji wa miti kule lazima tuuzuie. Kwa sababu kule milimani ndio chanzo cha maji katika mito na vijito na visima vya Nyasa. Lazima yale mazingira kule juu yatunzwe. Kwa mimi tu nimwagize mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama kusimamia wale wote kwenda kuwatafuta wale wanaochoma miti. Mkuu wa wilaya, kamata, sheria inakuruhusu. Suala lingine, haya mashamba ya miti ambayo tunapanda, tuzuie uchomaji wa miti kwenye mashamba yetu. Moto usiingie kabisa kwenye mashamba, kwa sababu serikali inatumia fedha nyingi sana kuzalisha hizi mbegu ambazo tunawapatia. Kwa hiyo mimi niwaombe tu ndugu zangu, tuendelee kuhamasisha wananchi wote ndani ya wilaya ya Nyasa wapande hii miti, na sisi serikali tuendelea kuwapa hizi mbegu bure bure, kwa sababu tunayo miti, tuna miche mingi sana ya kutosha. Muendelee kuunda vikundi mpate miche, lakini ndani ya familia pia tupande miti. Tumekuwa na watoto hawa, lengo la kuwa na wanafunzi hawa, tunataka tangu umri wa mtoto akiwa mdogo ajue faida ya miti. Leo tunapanda sisi, lakini kesho kutwa tutapanda hawa. Tunaona watoto hawa kesho ndo maafisa misitu hawa. Hawa maafisa misitu watakuja hapa, watatoa utaalamu wa kuvuna hii miti na kuisimamia mpaka sokoni. Hawa hawa. Kwa hiyo ninaomba sana wazazi tuendelee kuwahamasisha watoto na kuwafundisha umuhimu wa kupanda miti. Na walimu pia wana nafasi yao ya kuendelea kuwafundisha watoto umuhimu wa miti.